Mpendwa mtazamaji wa Star Extension Media Pro, tunasema karibu kwa mara nyingine kwa kufuata nakala hii mpya ambayo tumekuandalia kuhusiana na maisha ya siku kwa siku mjini Uvira. Na kwa siku ya leo tumepata fursa ya kuweza kuhojiana na wawili watatu miongoni mwa raia ambao walikuwa na maoni ya kutoa kuhusiana na matumizi ya simu. Je, ni vizuri ama ni vibaya kwa mwanaume ama kwa mwanamke kuweza kupekua pekua simu ya mwenzie? Hiki kitu kina madhara ama kina faida gani? Baki ulipo utayapata majibu.
Mi bakiita bwana yangu kutelefone na kamataka najibia, na décrocher téléphone najibia. Kama ni message naangaliaka nasoma, niangalie ni nani mwalimtumia message.
Hauwezi kaogopa bibi yako kudécrocher téléphone yako. Aweza mwanamke hawezi ogopa kudécrocher téléphone ya mwanaume.
Na mimi namwachia yangu anafaa nayo hata une semaine, bakimuita naye ana décrocher tu.
Kuangalia message ni kawaida kama aujiogopi. Ça dépend na gisi unajilea wewe peke, aiza gisi unajicomporter wewe mwenyewe.
Banaweza mwita kutelefone, banaweza ita bwanake kutelefone anadécrocher, lakini hapashe soma message balitumia bwanake.
Naona kama mwanaume anapaswa soma message ya telefoni ya bibi yake, sababu bibi na bwana ni mwili umoja. Kukianza kuwa masito, ndio mwanamke anaweza katala bwana asisome message yake, lakini kama hakuna masito, bwana yuko na ruhusa ya kusoma telefoni ya bibi yake message, na anaweza décrocher, hakuna hata kizuizi pale.
Décrocher appel ya bwana yake, lakini hawezi soma message balitumia bwana yake. Bwana naye anaweza décrocher appel ya bibi yake.
Ya wewe soma.
Mais hapana message.
Mwanamke naye vile vile anapaswa kudécrocher telefoni ya bwana yake na anapaswa soma message ya telefoni ya bwana yake, sababu hakuna kizuizi kati ya bibi na bwana. Kenye kiko kwa mwanamke na ndio kiko kwa mwanaume. Kama bibi anakatala bwana asiangalie telefoni yake, maana anajishakia mbaya. Bwana naye akikatala telefoni ya bibi asiangalie, maana bibi naye iko na wasiwasi na bwana yake. Ndio maana kwenye kiko kwa mwanaume kiko vile vile na kwa mwanamke. Bibi anaweza décrocher telefoni ya bwana, sasa kisi bwana naye anaweza décrocher telefoni ya bibi yake.
Asante baba.
Ndio.